Furahi nimemkuta GM Barber Shop. GM Barber Shop, lakini hapa tumekuta ameweka na TIN namba yake, ana leseni, lakini ana mashine ya EFD na anatoa risiti. Kwa hiyo inamaanisha kwamba jambo hili hata kabla hajapata elimu, lakini yuko vizuri. Kwa hiyo naomba awe mfano kwa wafanyabiashara mbalimbali kwamba haijalishi kiwango chako cha biashara, ingawaji kipo kijitabu ambacho kinaainisha kila kiwango unalipa kiasi gani. Kwa hiyo kwa matumizi ya EFD mashine unajihakikishia kabisa hata ukienda TRA unalipa kodi kwa kiwango stahiki. Nikupongeze sana na naomba uendelee na uzalendo huu huu, lakini pia uwe mfano wa kuigwa kwa vijana wenzako na kwa wafanyabiashara wenzako. Kwa kufanya hivi, mimi naamini Mwenyezi Mungu atakubariki na atakuinua zaidi.
Amina.
Aya.
Asante sana.
Na mashine tunayosema EFD hii hapa na iko tayari kabisa.
Tayari muda wote.
Akija kichwa kikija, kichwa kinashughulikiwa, unapata stahiki yako.
Ah,
Na mimi nakuahidi kwamba watu wote tumevutiwa.
ndio.
Hapa patakuwa ndo saluni yetu ya mfano, na tutaendelea kuhamasisha jamani, mje GM kinyoa na risiti yako utapata kwa thamani ya pesa yako uliyotoa kwa ajili ya kupata huduma.
Karibuni sana.
Karibuni sana GM.
Nimefurahi, nimetembelewa na wageni wametukuja hapa kuja kukagua na risiti, utoaji wa risiti. Bahati nzuri wamenikuta niko vizuri na mashine yangu iko tayari hapo. Kimaliza kumhudumia mteja, hata kama hajadai risiti, lazima nimpatie risiti yake. Ya, nimefurahi sana na namwahidi nitafikisha ujumbe kwa wenzangu.
Tupo kwenye kampeni ya mlango kwa mlango ambayo inahamasisha matumizi ya mashine ya EFD, na tupo hapa katika maeneo haya ya Royal, tukipita mlango kwa mlango, duka kwa duka. Lakini kikubwa tunawahamasisha wafanyabiashara matumizi sahihi ya EFD, hizi mashine za kielektroniki, kwa kila huduma wanayotoa wahakikishe kwamba wanatoa risiti. Kwa hiyo tangu kampeni hii imeanza katika jiji la Dodoma, inaonekana kama bado matumizi au wananchi kudai risiti au kutoa risiti bado sio kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo natoa wito, Dodoma sisi ni jiji, makao makuu ya serikali, na mambo mengi yamefanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika jiji la Dodoma. Wajibu wetu katika kuiunga mkono serikali ni kuhakikisha kama Mtanzania unapofanya manunuzi unadai risiti, ukinunua dai risiti. Lakini kama mfanyabiashara wa level mbalimbali, wale ambao pengine hawajawa registered na VAT, ukiuza toa risiti. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba kupitia mamlaka hii ya TRA inakusanya mapato kwa kiwango cha kutosha kukidhi mahitaji mbalimbali za huduma za jamii. Lakini bila kufanya hivyo pia kuna adhabu mbalimbali, lakini haina sababu ya kufika huko. La msingi tuonyeshe uzalendo, ni jambo jepesi kudai risiti, kutoa risiti, kuwa mzalendo kwa taifa lako. Lakini sambamba na hilo, kipindi hiki cha Januari mpaka Machi ni kipindi cha makadirio, na waomba wafanyabiashara wote kuwahi hiki kipindi makadirio na kulipa ile first installment. Zoezi hili la first installment inaisha tarehe 31 mwezi wa 3. Hakuna sababu ya kuchelewa zaidi, kwa sababu nalo kwa kuwa ni swala la kisheria lina adhabu yake. Lakini hatupendi kufika huko, tunapenda kuwahamasisha kuendelea kutoa elimu. Wahi kipindi hiki, hujachelewa. Na kwa kuwa wakati mwingine wafanyabiashara kuna kawaida ya kusubiria siku za mwisho tarehe 31, ambapo sasa kutokana na wingi wa watu kuwasilisha makadirio yao, unaweza kukuta mtandao, swala hili ni la tehama la kiteknolojia, ina jam. Ndio pale tunaposema TRA mtandao uko chini, na kuomba Tumia nafasi hii, isaidie mamlaka yetu ya TRA ikuhudumie kwa wakati, kwa weledi na ipasavyo. Wasilisha sasa makadirio yako na lipa sasa kiwango kinachostahili kwa kipindi hiki cha robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha. Asante sana.
Swala la utoaji wa risiti, nikitoa risiti nachangia mapato na pia inakuwa rahisi mimi kufanyiwa makadirio ni namna gani naweza kulipa kodi. Na nimependa kwa sababu inaonekana unajali kuja kumuelimisha mtu ambaye anatakiwa alipe kodi, ukamwelekeza manufaa yake, faida na nini. Hata wewe mlipa kodi inakupa moyo kwamba hichi kitu ni kitu kizuri na ni lazima nikifanye. Mimi nitajitahidi kutoa risiti na kuwaelimisha faida za kuchukua risiti, mtu asikatae risiti, faida zake.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.